Kwa zaidi ya miaka 27 sasa, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amekuwa ndani ya serikali za aliomenyana nao wakati wa kampeni, akiangukia minofu ya serikali hizo kupitia kwa ushirikiano ambao anakarabati kila baada ya kupoteza kwenye uchaguzi.
Na kama anavyotathmini mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel Too, handisheki ya sasa.
Ushirikiano wake na Moi ulimpa nafasi ya waziri wa kawi na katibu mkuu wa chama cha KANU, chama chake cha Tinga kikimezwa na Jogoo.
Cooperation is that idea whose time has come, and ideas do move fast as their time comes.
Miaka 10 baadaye, safari ya pili ya Raila Ikuluni ilikatizwa, akikosa tena kupata urais katika uchaguzi uliokumbwa na utata wa mwaka 2007. Na baada ya mazungumzo ya mapatano, Raila alichukua nafasi ya waziri mkuu akigawana mamlaka na Rais Mwai Kibaki kwenye serikali ya mahuluti maarufu nusu mkate. Mwongo mmoja tena baadaye, baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, Raila alijipata kwenye njia ile ile akitumia mbinu zile zile akiwa na mwafaka na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Machi mwaka 2018. Katika salamu hizo za heri zilizobadilisha uwanja wa siasa nchini, Raila alisalia na usemi mkubwa katika serikali ya Jubilee licha ya kutokuwa na mamlaka rasmi.
And we say that the divide ends here, beginning the process of building the bridge that binds Kenya together.
This marks a new beginning for our country, a beginning in which we hope that we shall march together as Kenyans.
Na sasa mbinu hiyo hiyo inadhihirika katika serikali ya Kenya Kwanza, Raila akijenga madaraja na Rais William Ruto kwa manufaa ya uchaguzi wa wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AU.
We want to unify the country. We want to work together towards the unity of Kenya. And that is important to all of us.
We said that we are unbreakable. We are unbreakable. We are also unpungerable.
Hata hivyo, usuhuba kati ya Ruto na Raila haujawa wa kushtukia, kwani urafiki wao moto baridi wa kisiasa umekuwapo kwa takriban miaka 20 sasa. Usuhuba huo ulianza wakati wa kampeni za kupanga mchakato wa kubadilisha katiba wa mwaka 2005 ukizalisha chama cha ODM ambacho Ruto alikitetea kwa jino na ukucha wakati huo. Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi mno. Zubeda, leo ni Jumatano, unajaribu kutukanganya na lipi leo?
Sijui kama wewe umepewa mkeka au umepewa kumbi.
Heri kumi. Mkeka nao uko chini sana.